Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Imebaki siku moja tu kabla wa Marekani kushiriki kwenye uchaguzi mkuu wenye ushindani mkubwa, kukiwa na karibu nusu ya wapiga kura wameshapiga kura zao. Nchini Tanzania, rais wa awamu ya 4 wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar Hussein Mwinyi aapishwa rasmi leo. Chama tawala cha Ivory Coast kimeonya upinzani dhidi ya kudhoofisha nchi baada ya kushinda katika uchaguzi mkuu uliopingwa Jumamosi. Hujambo, ni Jumatatu mwanzoni kabisa mwa mwezi wa Novemba. Naitwa Mary Mgawe na kukaribisha katika Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tuko tayari kabisa kukuarifu habari moto moto zenye uhakika zaidi. Mtazamaji, habari kubwa hivi leo ni uchaguzi wa Marekani. Imebaki siku moja tu kabla ya Marekani kushiriki kwenye uchaguzi mkuu wenye ushindani ambao haujapata kushuhudiwa, kukiwa na karibu ya nusu ya wapiga kura wameshapiga kura zao. Masuala yanayoendelea hivi sasa ni idadi gani ya wapiga kura watakaojitokeza kesho Jumanne, na ikiwa matokeo yatatangazwa hapo kesho au itabidi kusubiri mamilioni ya kura zilizotumwa kwa njia ya posta kuhesabiwa ili kuweza kujua nani atakuwa rais ajaye wa Marekani. Abdu Shakur Abud anatusimulia ripoti ya Michelle Quinn, mwandishi wa Sauti ya Amerika.
Wagombea kiti cha rais wote, Rais Donald Trump na mpinzani wake makamu rais wa zamani Joe Biden, wanafanya mikutano yao ya mwisho hii leo kuwavutia wapiga kura ambao watashiriki kwenye uchaguzi huo wa kihistoria. Kitu kisichofahamika ni idadi gani wapiga kura kati ya milioni 230 wanaweza kupiga kura watajitokeza hapo kesho. Hadi hii leo zaidi ya wapiga kura milioni 95 wameshapiga kura zao kwa njia ya posta au kura ya mapema, ikiwa ni idadi ambayo haijawahi kushuhudiwa, na zaidi ya asilimia 67 ya watu wote walioshiriki kwenye uchaguzi wa mwaka 2016. Na safari hii kwa sehemu kubwa inatokana na wasiwasi wa ugonjwa wa COVID, ushindani mkubwa uliopo na wasiwasi wa wizi kwa kutumia njia ya posta ulioelezwa sana na Rais Donald Trump. Kila mmoja kati ya kampeni za wagombea wote wawili anadai ushindi ni wao. Jason Miller, mshauri mwandamizi wa kampeni ya Trump, anadai kwamba mgombea wake ameongeza uungaji mkono wa wafuasi wake, huku hasa wakiungwa mkono na Wamarekani weusi na wenye asili ya Amerika Kusini katika majimbo ambayo kihistoria ni ngome ya Wademocrats.
The entire electorate has shifted. The coalitions are different.
Umbo la wapigaji kura limebadilika kabisa. Namna watu wanavyounga mkono kampeni safari hii imebadilika kutokana na kwamba Joe Biden amelazimika kurudi Minnesota, jimbo ambalo wa Republican hawajapata kushinda tangu mwaka 1972. Inaonyesha jinsi walivyo na wasiwasi mwelekeo wa majimbo unavyobadilika.
Wademocrats kwa upande wao wanasema njia yao kuelekea ushindi imebadilika pia, kwani majimbo ambayo kawaida ni ngome wa Republican yamekuwa majimbo yenye ushindani mkubwa hadi siku ya uchaguzi. Biden na mgombea wake mwenza Kamala Harris wametembelea Texas, Georgia na Iowa, majimbo ambayo alimuunga mkono Trump kwenye uchaguzi wa mwaka 2016 na nadra kufanyiwa kampeni na wagombea wa chama cha Democratic. Anita Dune, mshauri mwandamizi wa kampeni ya Biden, anasema idadi ya watu watakaojitokeza itavunja rekodi zote kwa sababu watu wamehamasishwa kutaka kuona mageuzi.
But if you look at the enormous enthusiasm that we've seen in the early vote, these record-setting early vote numbers, people are going to vote.
Ukitazama jinsi watu walivyohamasika kwa kiwango ambacho tumeshuhudia mnamo upigaji kura wa awali, ni ishara kwamba watu wengi watakwenda kupiga kura, na tutafahamu siku ya uchaguzi kwamba idadi kubwa ya watu kuwahi kutokea huenda wakajitokeza kupiga kura kwenye uchaguzi huu kwa sababu wanataka mabadiliko.
And we are going to know on election day that a record number of people have probably turned out to vote in this election because they want change.
Wachambuzi wanasema upande utakaovutia wapigaji kura wengi kujitokeza ndio huenda ukawa na ushindi. Hata hivyo, haifahamiki wakati gani matokeo kamili yatajulikana baada ya uchaguzi. Kwa hivyo Wamarekani watalazimika kusubiri kwa muda kuweza kujua matokeo ya uchaguzi huu utakaokumbukwa kwa miaka mingi ijayo. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.
Naam, na tukiendelea na taarifa za uchaguzi Marekani, wa Latino wanatarajiwa kuwa ni idadi kubwa ya kundi la walio wachache katika uchaguzi wa mwaka huu wa 2020. Kituo cha utafiti cha Pew kinasema siku moja tu kabla ya kupiga kura, ukusanyaji maoni uliofanywa na NBC na jarida la Wall Street umebaini kuwa makamu rais wa zamani Joe Biden anaongoza mbele ya Rais Donald Trump kwa kura 2 dhidi ya 1 kwa wapiga kura wa Kilatino. Hadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi wa VOA Caroline Presut.
Wahispania takriban milioni 60 wanaishi nchini Marekani. Nusu kati ya hao wanastahili kupiga kura. Katika uchaguzi huu huenda wakawa ni kundi kubwa sana la walio wachache, wakiwashinda kwa idadi watu weusi. Wahispania wameelemea upande wa Democrat tangu miaka 1980, lakini hawapigi kura kama kundi moja pekee. Wa Cuba ni kundi kubwa la Wahispania ambao wanaishi katika jimbo la Florida, na wao kwa kawaida wamekuwa wakiwapigia kura wa Republican kama anavyosema Jorge Rodriguez.
¿Por qué voy a votar por Trump? Porque en mi país
Nitakwenda kumpigia kura Trump kwa sababu wakati ujamaa ulipoingia nchini kwangu walituahidi mambo mengi. Pale tulipobaini nini kinatokea, pale walipoondoa barakoa zao usoni, ilikuwa muda umekwisha kabisa, tayari wamejitwalia madaraka makubwa. Na hili naliona hivi sasa humu nchini.
Wa Cuba watu wazima wanafahamu anachokielezea Rais Trump kuhusu ujamaa wa Mdemokrat Joe Biden. Inaiweka kampeni ya Biden katika kujitetea kurekebisha hilo.
Look, Joe Biden is not a socialist.
Angalia, Joe Biden si mjamaa. Joe Biden si mkomunisti. Kwa hakika, mtu ambaye ana utawala wa kiimla ni Rais Trump. Huyo ndiyo aina ya kiongozi mliyemkimbia Cuba.
Lakini ndani ya kanisa la Pentekoste huko Tennessee, Anke Sandoval yuko hapo kila Jumanne usiku kusali kwa ajili ya rais. Huu ni uchaguzi wake wa kwanza tangu awasili kutoka Honduras.
Entonces estamos convencidos de lo que
Tuna imani ya kile ambacho Mwenyezi Mungu anakifanya kupitia kwa Rais Trump. Mungu ameteua viongozi na anawashusha viongozi ili waweze kuongoza nchi.
Huko Texas, idadi ya vijana wa Latino inakuwa katika mpaka wa Marekani na Mexico kwa wapiga kura kama Alisa Dale.
I've had people my age.
Kuna watu wa umri wangu huwa wanasema kura yangu ina maana, unajua, lakini mimi namtaka mtu huyu, lakini sitakwenda kupiga kura.
Hilo ni swala kuu kwa Joe Biden, anasema Profesa Jim Henson wa chuo kikuu cha Texas.
The youngest edge of that cohort,
Vijana wa kundi hilo wenye umri wa miaka 18 mpaka 24 au hata miaka 18 mpaka 29 watajitokeza kwa viwango vidogo. Kwa hiyo ina maana kuwa Wademokrat wana fursa nzuri kwa idadi ya Walatino ambayo haiko moja kwa moja katika hali halisi ya uchaguzi.
Waandaaji wa chama cha Democratic wana matumaini kwa maoni ya Trump kuhusu ukuta wa mpakani na uhamiaji yatawahamasisha wahamiaji wapya kuelemea upande wa Biden. Lakini Jared Hokima wa chama cha Democratic anahisi kuna idadi ya watu wazima nao wataelemea upande huo.
And there are people that have families.
Kuna watu ambao wana familia zao, wana ajira, na hivyo mara nyingi sana ni rahisi kuacha upigaji kura wapite pale wanapoona wana mambo ambayo yanahitaji kipaumbele zaidi.
Kwa hiyo wakati wa Hispania mwaka huu watakuwa ni kundi kubwa sana la walio wachache. Kuwapata kwa kweli kwenda kupiga kura huenda wakaleta mabadiliko katika majimbo kama haya ambayo yanaweza kuelemea upande wowote. Khadija Riami, VOA, Washington.
Shukran sana Hadija Riami kwa taarifa hiyo. Ama kwa hakika Waswahili wanasema kesho ndio kesho. Tutasubiri kuona basi kuhusu zoezi zima la upigaji kura Marekani. Tukitoka hapa Marekani tuelekee Tanzania, ambapo nchini humo rais wa awamu ya 4 wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar Hussein Mwinyi ameapishwa rasmi leo kushika wadhifa huo baada ya kutangazwa na tume ya uchaguzi visiwani humo kuwa mshindi wa uchaguzi uliofanyika juma lililopita kwa ushindi kwa asilimia 74. Mwanahabari wetu Idi Uwesu ametuandalia taarifa ifuatayo ikiangazia hili na kukamatwa kwa viongozi wa upinzani nchini humo baada ya kutangaza maandamano kupinga matokeo ya uchaguzi.
Mimi Hussein Ali Mwinyi naapa kwamba
Hussein Mwinyi ambaye ni mtoto aliyekuwa rais wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi ameapishwa leo huko Unguja visiwani Zanzibar ambapo ameeleza nia yake ya kutaka kujenga umoja visiwani humo. Aidha, ameeleza mkakati wake wa kuhakikisha anatekeleza ilani na ahadi alizozitoa wakati wa kampeni.
Utendaji kazi wenye viwango bora na kasi ya maendeleo ya kiuchumi na kuimarisha huduma za jamii kwa kuzitumia vyema rasilimali zetu kwa manufaa ya wananchi wote.
Hapa Dar es Salaam, baada ya viongozi wa vyama vya ACT na CHADEMA kutangaza maandamano, jeshi la polisi limetangaza kuwakamata baadhi yao katika maeneo mbalimbali nchini, wakiwemo mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe na aliyekuwa mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema, ambao wamekamatwa Dar es Salaam kwa tuhuma za kuhamasisha maandamano na vurugu. Katika moja ya maeneo ambayo yalitangazwa maandamano hayo kuanza, eneo la Ubungo, majira ya asubuhi hakukuwa na dalili za uwepo wa maandamano. Watu wameonekana kuendelea na shughuli zao huku polisi wakiimarisha ulinzi. Vyama hivyo vya upinzani mwishoni mwa juma lililopita vilitangaza maandamano kama njia mojawapo ya kudai haki na marudio ya uchaguzi mkuu.
Kushiriki katika maandamano ya amani yasiyo na kikomo kuanzia Jumatatu Novemba 2, 2020 hadi hapo madai yetu yatakapotekelezwa.
Wakati hayo yakiendelea, Rais John Magufuli tayari amekabidhiwa cheti cha kuthibitisha ushindi wake katika uchaguzi mkuu na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na sasa anasubiri kuapishwa, shughuli itakayofanyika katika uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Naam, na tukitoka huko Tanzania sasa hivi tuelekee kwingineko duniani. Juhudi za serikali kushawishi raia wa Algeria kuunga mkono mageuzi ya katiba zimeshindwa kwa kiasi kikubwa, kukiwa na kura za maoni moja kati ya nne zilizopigwa Jumapili. Waliojitokeza ni asilimia 23.7 inayoelezwa ni kidogo katika historia ya uchaguzi ya Algeria. Hatua hiyo ni pigo kwa serikali ambayo ilidhani ingekuwa inajibu madai ya waandamanaji wa muda mrefu kukiwa na mabadiliko kidogo. Hata hivyo, taarifa zinasema mapendekezo hayo ya mabadiliko ni pamoja na ukomo wa mihula miwili kwa ajili ya rais na wabunge. Lakini vyama vya kisiasa na harakati za maandamano Hirak vimetupilia mbali mipango hiyo, ikidai kuwa haiwezi kuifikisha mbali na kufanya mabadiliko katika utamaduni wa kisiasa wa Algeria. Chama tawala cha Ivory Coast kimeonya upinzani dhidi ya kudhoofisha nchi baada ya kushinda katika uchaguzi mkuu uliopingwa Jumamosi, ambapo Rais Alassane Ouattara aligombea tena katika muhula wa tatu ulio na utata. Upinzani uliopinga matokeo hayo umeita maandamano ya kitaifa kuzuia kile walichodai ni mapinduzi ya uchaguzi. Ouattara ameongoza kwa asilimia 99 ya kura katika baadhi ya majimbo ambayo ni ngome ya chama tawala. Zaidi ya watu 30 wameuawa katika ghasia za kisiasa kabla na baada ya uchaguzi. Ouattara alitangaza kuwa anagombea tena baada ya mrithi wake aliyependa ashike nafasi hiyo kufariki. Tutupie jicho taarifa nyingine ambapo waandishi wa habari 57 na wafanyakazi katika vyombo vya habari wameuawa kote duniani mwaka jana, Umoja wa Mataifa umesema katika taarifa yake mpya kuadhimisha siku ya kutokomeza uhalifu dhidi ya waandishi wa habari. Katika miezi 9 ya kwanza mwaka huu, waandishi wa habari 39 wameuawa ikiwemo waandishi wanawake watatu. Taarifa iliyotolewa na UNESCO imesema leo, ikigusia kwamba hiyo ni idadi ndogo ya vifo katika mwongo uliopita. Umakini wa kipekee kufuatia kesi za hali ya juu na njia bora za kuboresha usalama wa waandishi wa habari zilikuwa ndio sababu iliyowezesha idadi ndogo ya vifo kurekodiwa mwaka huu, ilisema ripoti hiyo. Imeongeza kuwa waandishi wa habari wanaojidhibiti kwa kujibu vitisho vilivyoenea inaweza kuwa sababu pia. Mwaka 2018 waandishi wa habari 99 waliuawa ulimwenguni kulingana na ripoti hiyo. UNESCO imesema mashambulizi makubwa yaliyoua waandishi wa habari ni kutoka Amerika ya Kusini na Caribbean, ambayo ni sawa na asilimia 40 ya rekodi yote ya vifo ulimwenguni. Naam, shukrani sana kuwa nasi msikilizaji, mtazamaji katika sehemu yetu ya kwanza ya matangazo haya. Tunaenda kwenye mapumziko kidogo, tutarejea.
Barabara kabisa. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naam mtazamaji, tukisalia kwa masuala ya uchaguzi wa hapa Marekani ni kwamba kuna wagombea wa tabaka mbalimbali kwenye uchaguzi wa mwaka huu, baadhi yao wakiwa ni wa asili ya Afrika Mashariki ambao wana uraia pacha. Kwa mfano, Henry Momanyi, Marekani mwenye asili ya Kenya, akiwa na umri wa miaka 51, anagombea kiti cha udiwani katika mji wa Brooklyn Park, eneo wakilishi la West District, jimbo la Minnesota, kwa tikiti ya chama cha Democratic. Mwenzangu BMJ Muridhi amezungumza naye na hapa anaanza kwa kueleza kilichomsukuma kwenye ulingo wa siasa za jimbo hilo.
Ni ile experience nimekuwa nayo kufanyia watu wetu kazi ya community, alafu yale matatizo ambayo naona hatuna nini suluhisho kwa sababu hatukai kwa hiyo kwa meza mahali haya maneno yanatatuliwa. Kwa hivyo nikaona badala ya kunung'unika hapa na pale na sifanyi nini, nikaona wacha niwe nitolee nini kafara, niingie ndani nione kama nikihitimu, nikichukua hiyo kiti nilete niwaletee news ni kwamba sisi hapa ndio tunafanya mzuri, hapa ndio tunafanya mbaya. Lazima tujitahidi, lazima tujikaze, na sisi tuwe tunasikika katika mahali suluhisho inatatuliwa.
Hapo Minnesota ni swali ambalo nimekuwa nikijiuliza mwenyewe, ni kwa nini panaonekana kwamba ni kitovu cha watu kutoka diaspora, kutoka bara la Afrika kugombea ama kutafuta ofisi za kisiasa.
Idadi ya watu wetu kama 75% tunakaa mjini, na vile tumekuwa hivi inaonekana kulingana na wale ambao wanaangalia wanasema trajectory the next 30-40 years sisi ndio tutakuwa majority wale ambao tumetoka nje. So watu wetu wameanza sasa kuji prepare kuona kama ni aje lazima na sisi tuwe part of the hii mambo ya kujitegemea. Lazima na sisi tufanye hiyo competition na sisi tukae pamoja na mahali watu wanafanya hiyo nini kutatua hiyo nini matatizo yale ambayo yanatulinga sisi. So ndio sababu watu wetu wengi sana kama mwaka huu wako wengi sana watu kutoka nje, especially Afrika Mashariki.
Tupe changamoto ambazo umezipitia kufikia sasa katika safari yako hii ya kujaribu kupata kiti hiki.
Changamoto sana kabisa na ambayo mwanzo mwanzo mpaka sasa nasema ni hela. Sisi ni vile hatukuwa endorsed. Tunajaribu kupata hela kutoka kwa wananchi, na wananchi lazima umuelezee kabisa na asikie ni nini asha unaenda kumfanyia.
Kazi nzuri BMJ. Makundi ya uokozi leo yameokoa wasichana wawili wakiwa hai kutoka kwenye mabaki ya jengo lao lililobomoka katika mji wa Uturuki Izmir, siku tatu baada ya tetemeko la ardhi katika bahari ya Aegean kupiga Uturuki na Greece. Idadi ya watu waliokufa kutokana na tetemeko hilo imefikia zaidi ya 81 baada ya kundi la uokozi kukuta miili zaidi katika jengo hilo la ghorofa lililobomoka Izmir. Wafanyakazi wa uokozi walishangilia leo Jumatatu wakati msichana huyo Idni Sirin mwenye umri wa miaka 14 alipookolewa kutoka kwenye kifusi baada ya saa 58. Saa 7 baadaye wafanyakazi wa uokozi katika jengo lingine walimwokoa msichana mdogo wa miaka 3 Elif Perinkes ambaye mama yake na dada zake wawili waliokolewa siku 2 zilizopita. Mtoto huyo alikuwa ndani ya kifusi kwa saa 65 ya jengo la apartment lililobomoka na kufikisha idadi ya watu 106 ambao tayari wameokolewa wakiwa hai, shirika la habari la serikali Anadolu limetangaza. Na wanajeshi waliokuwa na bunduki wameua watu 19 nchini Afghanistan baada ya kuzingira chuo kikuu kikubwa cha Afghanistan. Watu wengine 12 wamejeruhiwa katika tukio hilo kutokana na kuongezeka kwa vurugu katika mji mkuu wa Afghanistan, maafisa wamesema. Vurugu hizo zimesababisha mauaji katika kituo cha elimu kwa mara ya pili kwa zaidi ya wiki moja. Shambulizi hilo katika mji wa Kabul Kukiwa na joto kali lilidumu kwa saa kadhaa, wakati vikosi vya Afghanistan na wanajeshi wa Marekani walipochukua hatua dhidi ya watu wenye bunduki walioenea haraka chuoni hapo wakilipua vilipuzi pamoja na kufyatua silaha zao. Shambulizi hilo la karibuni kutokea linaonyesha ghasia zinazoenea katika vijiji vya Afghanistan sasa zimefika katika mji mkuu, zikifuatiwa na bomu la kujitoa muhanga Oktoba 24 katika kituo cha elimu magharibi mwa Kabul. Watu zaidi ya 40, wengi wakiwa wanafunzi wa kidato cha sita kutoka kabila dogo la Washia Hazara, walikufa katika shambulizi hilo ambalo kundi la Islamic State lilidai kuhusika.
Shule za Ufaransa zimefunguliwa leo Jumatatu kwa mara ya kwanza tangu kukatwa kichwa kwa mwalimu mmoja aliyedaiwa kumdhihaki Mtume Muhammad wakati akifunza darasani hapo Oktoba 16. Siku ya leo imetumika kitaifa kumwenzi mwalimu huyo kwa jina Samuel Paty, wakati waziri mkuu wa taifa Jean Castex akitembelea shule hiyo. Paty aliuawa nje ya shule hiyo iliyoko kwenye vitongoji vya Paris na mkimbizi mmoja kutoka Chechnya mwenye umri wa miaka 16. Mwaka wa 2015 shambulizi lingine dhidi ya gazeti moja la vichekesho la Charlie Hebdo mjini Paris lilifanyika ambapo watu kadhaa waliuawa kwa madai ya kudhihaki dini ya Kiislamu kupitia vibonzo vilivyochorwa. Katika miaka ya karibuni, Ufaransa imeshuhudia mashambulizi matatu makubwa yakidaiwa kufanywa na wanamgambo wa Kiislamu. Maelfu ya waandamanaji wa Kiislamu mapema leo wamekusanyika nje ya ubalozi wa Ufaransa mjini Jakarta wakilalamikia matamshi ya rais wa Ufaransa Emmanuel Macron dhidi ya dini ya Kiislamu, huku wakiomba watu kususia bidhaa kutoka Ufaransa. Wakati wakivalia kofia nyeupe na nyeusi pamoja na barakoa, baadhi pia walikuwa wamebeba mabango yakimuonyesha Macron kama gaidi, huku wakidai aombe msamaha kutokana na matamshi yake ya awali. Taarifa za polisi wa Bangladesh zinasema kuwa takriban waandamanaji 50,000 wamekusanyika karibu na ubalozi wa Ufaransa mjini Dhaka kulalamikia matamshi ya Macron. Inasemekana kuwa maandamano hayo yalianza kwenye msikiti mkubwa zaidi mjini humo, lakini yakasimamishwa na maafisa wa usalama kabla ya kufika kwenye ubalozi huo. Macron katika siku za karibuni amekosolewa vikali na Waislamu kutoka sehemu mbalimbali za ulimwengu kutokana na matamshi yake yanayoonekana kudhihaki dini. Mamlaka za Ufilipino leo Jumatatu zimeanza kukadiria hasara iliyosababishwa na kimbunga mwishoni mwa wiki na kuua takriban watu 7. Kimbunga hicho kilichopewa jina Goni pia kinasemekana kusababisha maporomoko ya ardhi yanayosemekana kufunika nyumba kadhaa pamoja na kuathiri shughuli kwenye uwanja mkuu wa ndege mjini Manila. Goni kilipiga kisiwa cha Catanduanes mapema Jumapili kikiwa na kasi ya upepo wa kilomita 225 kwa saa wakati kikielekea magharibi kwenye mji wa Manila kikiandamana na mvua kubwa. Serikali imesema kuwa takriban watu milioni 1 wamelazimika kutafuta hifadhi maalum kufuatia janga hilo. Kila mwaka Ufilipino hukabiliana na takriban vimbunga 20 kutokana na kuwa iko kwenye sehemu inayojulikana kijiografia kama ukanda wa moto, ambapo mitetemeko ya ardhi pamoja na volkano ni matukio ya kawaida.
Mahakama ya usuluhishi katika michezo leo imeanza kusikiliza kesi dhidi ya Russia itakayochukua siku 4 kuangazia nafasi ya Russia kama timu ya Olimpiki na hadhi yake kama mdanganyifu wa siri. Mjini Lausanne, mahakama hiyo imeanza kuangalia ushahidi na ushuhuda kuhusu Russia kufanya udanganyifu wa taarifa za maabara ya kupima wanamichezo ya Moscow. Chama cha kupambana na matumizi ya dawa za kuchochea misuli WADA kinataka jina la Russia, bendera yake na wimbo wake wa taifa kuondolewa katika michezo ya Olimpiki ya Tokyo na michezo ya Olimpiki ya majira ya baridi ya mwaka wa 2022 ya Beijing, pamoja na kutoshiriki katika mashindano ya dunia kwa kipindi cha miaka 4. WADA inaeleza kuwa itaruhusu tu wanamichezo wa Russia kushiriki mashindano hayo endapo itagundulika kutoshiriki katika udanganyifu wa taarifa. Klabu ya mchezo wa baiskeli nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inakabiliwa na hali ngumu ya kifedha ili kushiriki mashindano mbalimbali ikiwemo yale ya Pan African. Wanachama wa klabu hiyo wanaeleza kukosa fedha za kununua vifaa na kujikuta wakitegemea rais wa klabu ambaye ni mmiliki kugharamia vifaa vyote. Cesar Kitoko ambaye anaongoza wachezaji 12, wanawake 7 na wanaume 5, anasema kuna matatizo kwenye kusimamia klabu yao.
Watu wanataka kushiriki mchezo wa baiskeli, lakini tatizo ni kutokuwa na mfumo unaofanya kazi. Tunataka tuwe kama mataifa mengine yanayofanya vyema katika mchezo huo.
Mchezaji wa tenisi aliye katika nafasi ya 8 katika viwango vya tenisi duniani, Andrei Rublev, ameshinda taji lake la 5 kwa mwaka huu wa 2020, ikiwa ni rekodi ya juu ambayo Novak Djokovic aliye katika nafasi ya kwanza hajaiandikisha. Licha ya kuwa juu, Novak mpaka sasa hajaandikisha mataji 5 kwa mwaka huu wa 2020, huku mwaka ukiwa unakatika. Andrei Rublev alijiandikishia taji hilo kwa kumfunga mchezaji aliye nambari 42 katika viwango vya tenisi Lorenzo Sonego mjini Vienna. Mchezaji huyo wa Italia ambaye alipata bahati ya kurejesha katika mashindano licha ya kufungwa awali kwa kuchukua nafasi ya mchezaji Diego Schwartzman katika dakika za mwisho na baadaye kumfunga Novak Djokovic katika nusu fainali. Amekuwa na wiki bora katika maisha yake kwa kushinda michezo 8 mpaka fainali. Mlinzi wa klabu bingwa barani Ulaya Bayern Munich David Alaba mwenye umri wa miaka 28 na timu yake hiyo hawana mpango wa kujadiliana kuhusu mkataba mpya, kwa mujibu wa rais wa klabu Herbert Hainer. Alaba anatarajia kuondoka kwa mabingwa hao wa Ulaya na inatarajia kwamba anaweza kwenda kwenye vilabu vya Real Madrid, Barcelona na Juventus, vikiwa ni miongoni mwa timu ambazo zimeonyesha nia ya kumuhitaji. Hapo awali inaelezwa kuwa Alaba alipewa mkataba wa miaka 5 na Bayern wenye mshahara wa mwaka mzima wa paundi milioni 11 ambao ungemfanya awe na fedha zaidi paundi milioni 15. Rais wa Bayern Munich Hainer ameliambia shirika moja la habari za michezo kwamba walitoa mkataba huo ambao wao wanaona ni mnono kwenda kwa Alaba, lakini mshauri wake pamoja na yeye wameonyesha kusuasua na kutotoa jibu, na jibu ambalo wamelitoa mpaka hivi mwisho ni kwamba mkataba huo sio mzuri kwa mlinzi huyo. Ni hayo tu katika michezo ya duniani leo. Mimi ni Idi Ligongo.
Naam, taarifa za michezo naye Idi Ligongo ndio zinakamilisha matangazo yetu siku ya leo. Ni kushukuru sana kwa kuwa nasi. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea makala leo, mimi hapa naitwa Mary Mgawe na kukumbusha pia tunafuatilia kwa karibu kuhusu uchaguzi wa Marekani ambao kesho ndio kesho Marekani inapiga kura siku ya kesho. Na tuonane tena hapo kesho katika matangazo mengine. Tembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com ambako kule kuna taarifa nyingine za televisheni, pia kuna Washington Bureau, lakini vile vile Zulia Jekundu, Maisha na Afya, vyote ni vipindi vya VOA ambapo utapata taarifa zenye uhakika zaidi. Shukrani sana na usiku mwema.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.